Na ripoti hapa katika eneo la Maili Sita wilayani Hai mkoani Kilimanjaro, ambapo leo hii limefanyika zoezi la kumkabidhi gari askofu wa kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania KKKT Dr. Frederick Shoo, ambapo amekabidhiwa gari jipya aina ya Land Cruiser GR Sport, na hii ni baada ya kuibuka kwa hoja wakati ilipokuwa ikifanyika ibada maalum katika usharika wa Kondeni Matala uliopo mkoani Kilimanjaro, ambapo ilikuwa inafanyika ibada maalum ya mchungaji Dr. Eliona Kimaro wakati wa uchangiaji wa ujenzi wa kanisa hilo, ambapo zilipatikana zaidi ya shilingi milioni 400 za Kitanzania. Leo hii ni siku rasmi ambapo kundi hilo ambalo liliundwa limetimiza ahadi hiyo ya kumnunulia gari hili ambalo unaloliona hapa leo hii, ambapo zoezi zima limefanyika hapa nyumbani kwa Askofu Dr. Frederick Shoo katika eneo hili la Maili Sita lililopo Hai mkoani Kilimanjaro.
Nimesimama hapa kwa niaba ya watoto ambao hivi punde tulikutambulisha mbele yako, angalau kusema machache na kuleta historia inayotupeleka kwenda kukata fimbo na umuhimu wa fimbo ya mzee pale ambako tumeona baba anahitaji mkongojo katika umri wake. Mheshimiwa Baba Askofu mstaafu Dr. Kweka, ilikuwa ni tarehe 23 Aprili katika Dayosisi ya Kaskazini, usharika wa Kondeni Matala, jimbo la Kilimanjaro Mashariki, nilipokuja kwa ajili ya sadaka maalumu ya shukrani. Na pale nilimuomba Mheshimiwa Baba Askofu Dr. Shoo, mkuu wa kanisa na askofu wangu wa dayosisi hii ya Kaskazini, anisindikize lakini kuongoza katika ile ibada ya shukrani. Na tukiwa katikati ya hilo jambo la ibada ya shukrani, ndipo ambako paliibuka safari ya kwenda porini kutafuta fimbo ya mzee au mkongojo wa mzee. Siku ile ni mwezi wa 4, wakati wa masika, kulikuwa kuna mvua mvua na barabara ya kuja kwetu Kondeni Matala sio nzuri. Lakini wakati unakuja kwa ajili ya kuja kuendesha ibada, mmoja wa wapendwa na watoto wako wakaona ulivyokuwa unakuja na mkongojo uliokuwa unakusumbua kila ukienda kama hauendi. Na unajua pia wewe ni mrefu, kwa hiyo kutumia mkongojo ambao ulikuwa ni mfupi kwako, tuliona lile tope lilivyokuwa linakusumbua kwa kazi za kimisioni. Na tulipokuwa tunaendelea na ibada, mtoto wako mmoja akaja kule ndani akasema, mliona fimbo ya mkongojo wa mzee upo huo meku, muona ndio meku cha anacho lanye. Akaniambia, akasema kwa hapo alipofika mgongo wake, lazima pengine mama askofu ana kazi ya kila siku baada ya safari aje kufanya kazi ya kukanda huo mgongo wa mzee, kwa sababu fimbo anayetembelea inamsababisha kuinama na kupata shida kwenye uti wa mgongo kwa umri wake. Basi jambo hilo likaanzia, safari ikaanzia hapo, na tukakubaliana na watoto wako kwamba lazima tuende porini tukakate fimbo ya mzee au mkongojo wa mzee upo hilo meku. Na hili tukasema ni jambo ambalo tunapenda kukuheshimisha wewe na mama askofu na familia yako katika utumishi ule mwema wa baraka. Ninakumbuka siku ile, kwa sababu ya majukumu mengi, hata maofisa wa dayosisi hakuweza kuambatana pamoja na wewe. Kwa hiyo kulikuwa hakuna protokali, tulikuwa tunajitahidi tu kuzitengeneza wenyewe na hatuzijui. Lakini Mungu alikupa unyenyekevu na utulivu na ukakaa na sisi kwenye ile ibada na maaskofu wale wanne walioshiriki pamoja nasi katika ibada ile ya shukrani. Ukatupa na chakula cha Bwana kwenye usharika wetu. Sisi kwetu ni jambo kubwa mno ambalo hatuwezi kusahau katika maisha yetu.
Watoto wako hawa wamekuletea chombo, na chombo hicho sifa zake kwanza ni chombo cha aina ya kwanza kuingia hapa nchini, ambacho kiko katika kiwango cha juu kabisa kuliko vyombo vyote vya namna hiyo, ambacho kwa kweli katika hali ya kawaida watu wangeweza kuogopa kwamba tutaweza kukikamata. Lakini katika utaratibu huo huo, nipende kumshukuru sana Mheshimiwa Baba Mchungaji Dr. Eliona Kimaro, ambaye kwa kweli katika kikao cha tarehe 24 mwezi wa 7 alipotuita pale Serena Hotel, ambacho kikao kile kilifadhiliwa na ndugu yetu Mbasha ambaye kwa kweli amefanya kazi kubwa sana. Baba mchungaji alituita wale wachache ambao tulifika pale, akatuambia ni kikao hiki kimoja, haturudii.
Kimoja haturudii.
Tunapokutana tena ni kumkabidhi mheshimiwa chombo chake. Tuliangalia bei ya kile kitu, alafu tunamwambia ni kikao kimoja, na wale tuliofika pale katika hali ya kibinadamu tulijawa na hofu. Lakini kama tunavyosema kwamba yote yalikuwa ni kwa utukufu wa Mungu, tukaona maajabu. Kama ilivyosemwa ndugu yetu Mbasha kwa kazi kubwa aliyoifanya kucoordinate zoezi hilo, na baba mchungaji akishatamka, mchungaji Kimaro anasema hakuna kikao kingine tena, akasema ndani ya muda mfupi hii kitu itimie. Na hatuwezi kuamini leo ni miezi 5 kamili toka wazo lilipoibuka kule Kondeni Matala, lakini ni miezi 2 kamili toka kikao kile kilichokaa na kuamua kwamba kile cha Serena Hotel kwamba jambo hili lifanyike. Ndani ya miezi 2 maajabu yametokea. Tumpigie Bwana Mungu. Kwa hiyo baada ya kusema hayo sasa, na wote ambao wameshapongezwa, mimi nitamke tu kwamba hapa kitu kilicholetwa hapa ni gari ya kipekee ambayo inaitwa Toyota Land Cruiser Station Wagon GRS, ambayo kwa mujibu wa toleo lililotoka jipya la generation ya 300 series, hilo ndio top of the range. Na niseme tu wazi kwamba kwa mujibu wa Dayosisi ya Kaskazini wanawajibika kumtunza baba askofu akiwa kazini na hata akiwa nje ya kazi, akiwa amestaafu, wanawajibika kumtunza. Ile fimbo wanaompatia kuondoka nayo inaendelea kubakia ni yake, na wanaitunza, wanaihudumia wakati wote. Sasa sijui, sikwenda mbali zaidi kujua kwamba sasa baadaye inaishi wapi, lakini tukamwambia kwamba hii inakuwa ni yake yeye na familia yake na watoto wake, yani ana umiliki wote rasmi juu ya ile fimbo. Kwa hiyo kwa mujibu wa taratibu sasa tukaingia kwenye kuweka utaratibu wa kutoa hiyo zawadi, ambapo tulikwenda kwa utaratibu wa kisheria kutengeneza deed of gift ya kisheria ambayo imewekwa vizuri kabisa na mwanasheria, na kwa niaba ya wajumbe wako wachache ambao waliweza kusaini na kuwa witnessed na mwanasheria kwamba hii inakabidhiwa kweli kuwa ni mali yake binafsi. Na wako hapa miongoni mwao leo, wengine hawapo, lakini miongoni mwao wako hapa leo.
Zangu katika hili nimeendelea kuuona wema na ukuu wa Mungu kwa kupitia kwenu. Ninazidi kuuona uaminifu na upendo wa ajabu wa Mungu wetu. Nimefika mahali hata mama na mimi tunajiuliza, Bwana, sisi ni nani hata ututendee mambo makubwa namna hii? Ninakumbuka na mchungaji Dr. Kimaro umekwisha kuelezea vizuri sana, lakini ninakumbuka ile tarehe ya 23 mwezi wa 4 mwaka huu, tukiwa pale Kondeni Matala kwenye ile ibada kama ulivyoelezea, ibada ya shukurani na harambee kwa umaliziaji wa nyumba ile nzuri na kubwa ya ibada mnayoijenga pale, pamoja na watu kujitoa kwa moyo sana, marafiki zako uliokuja nao, lakini watu waliokuwa wamealikwa pia na usharika, watu waliojitoa sana kwa moyo kufanikisha harambee ile, hata Mungu akatufanikisha kupata zaidi ya shilingi milioni 400 zilizotarajiwa, pamoja na kazi ile kubwa iliyofanyika katika ibada ile. Ndipo kwa mshtuko wangu kwa kweli, aliposimama mmoja wa ndugu waliomsindikiza mchungaji Dr. Kimaro, na huyu ndipo akatamka neno kama alivyosema mchungaji Kimaro. Alisema, Jamani, ndugu zangu, hapa tunaye mkuu wetu wa kanisa, sote tunampenda, ni baba yetu na tunatambua utumishi wake. Tunajua atastaafu ukuu wa kanisa mwezi wa 8 mwaka huu. Yule ndugu akaendelea kusema, nimeguswa, nimesukumwa moyoni kwamba tumpatie baba yetu chombo cha usafiri kama zawadi yake atakapostaafu. Mimi nilishtuka kama Mama Maria alivyoshtuka. Lakini kwa siku hii ya leo, kwa hili nililoliona, mimi nasema huyu ni kama malaika Gabrieli aliyetumwa na Bwana. Na nimeonyeshwa idadi ya watu ambao wameshiriki kwa moyo wa upendo bila kusukumwa, kwa imani na kwa umoja, kama watu 62. Ndio hawa watu wamefanya, wameunganisha nguvu yao pamoja, upendo wao. Na ndipo unapoona nguvu ya upendo. Watu wakipenda kitu chao, wakipenda kufanya jambo, wakajitoa kwa moyo. Nafikiri nimeambiwa kuna wengine wameongezeka baadaye wachache, lakini hawafiki hata wafika watu 70 ndio ambao wamefanya kazi hii. Wanangu wapendwa, nasema asanteni, Mungu awabariki sana sana.